Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza mkakati mpya wa kukiongezea mapato kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo kila mwanachama wa kawaida atalazimika kukichangia pesa taslimu shilingi 10,000 tu kila mwezi ili kiweze kujiendesha badala ya kutegemea ruzuku na misaada ya wahisani. Tujiunge na Kakuru Msimu kutoka Mbeya.
Wa Chadema Taifa Freeman Mbowe ametangaza mkakati huo wakati akihutubia maelfu ya wakazi wa jiji la Mbeya na viunga vyake waliojitokeza kumsikiliza katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye viwanja vya Ruanda Nzovu jijini hapa. Moja ya sababu zinazoelezwa kutangazwa kwa mkakati huo ni kurejesha chama hicho kwenye umiliki wa wananchi wenyewe ambao wameonyesha nia ya kukiamini ili kiendelee kujiimarisha na hatimaye kishike dola.
Tunawahitaji watu 10,000 tu wa kuchanga shilingi 10,000 za kuwezesha kazi za chama kufanyika, ili tuweze kuwalipa makatibu wetu, tuweze kuwalipa watendaji wetu, tuweze kuwa na mipango ya chama katika kila kata, kila jimbo, kila mkoa, ili tuhakikishe katika kata 35 tunakomboa, katika majimbo 35 tunakomboa majimbo angalau 30.
Kuhusu kumsimamisha mgombea anayefaa kwenye ngazi ya urais, Chadema kimebainisha kuwa kinao viongozi wengi wanaofaa kupitia Ukawa ikilinganishwa na Chama cha Mapinduzi ambacho hadi sasa bado hakijampata mgombea anayefaa.
Tumebakiza miezi 4, Chama cha Mapinduzi bado kinasaka mgombea urais. Tumewaambia watasaka kwa tochi, watasaka kwa mwanga wa asili, watasaka kwa kandili, watasaka kwa mwenge wa uhuru. Hawatapata mgombea kwa sababu hakuna aliye msafi ndani ya Chama cha Mapinduzi atakayekuwa na sifa za kumzidi mgombea wa Ukawa.
Katika hatua nyingine, Chadema kimeeleza kutekeleza ipasavyo kwa vitendo ilani yake ya uchaguzi wa mwaka 2010 katika jimbo la Mbeya mjini kupitia kwa mbunge wake Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Mr. Sugu.
Walisema tusingeweza kuweka kompyuta kwenye mashule, lakini sasa hivi mradi unaendelea. Tumeshatandika kompyuta kwenye shule 5 na sasa hivi kompyuta 50 ziko njiani zinakuja kwa ajili ya shule zingine 5, ikiwemo shule ya Itiji, ikiwemo shule ya Lejiko, ikiwemo shule ambazo tumeshaanza kuzifanyia utafiti.
Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe pamoja na ujumbe wake yuko kwenye ziara ya siku 4 nyanda za juu kusini kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.